Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. E bwana, Yanga haipoi wala haiboi, kwani baada ya kupokea kichapo nyumbani katika ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Rivers United Jumapili iliyopita, fasa Jumatatu kikosi hicho kikarudi mazoezini kujiwinda na mchezo wa marudiano huko Port Harcourt, Nigeria hapo Jumapili tarehe 19 mwezi wa 9 2021. Licha ya wenyeji wao kupiga mkwara mzito kuwa wataibamiza Yanga si chini ya goli 4-0, Yanga imejizatiti vya kutosha ambapo wanapanga kwenda kupindua meza kibabe huko Port Harcourt nchini Nigeria. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Lugano Mwakalebela anasema kama wewe ni mwana Yanga, siku ya Jumapili vaa koti lako kwa furaha kabisa, kwa sababu tunakwenda kushinda kwa kishindo, alisema Frederick Lugano Mwakalebela. Yanga itaondoka Ijumaa hii kuelekea huko Port Harcourt na ndege ya kukodi, ambapo mara tu baada ya mchezo huo kuisha hapo Jumapili wataondoka kurejea nyumbani kujiandaa na dabi ya Kariakoo kwa ajili ya mchezo wa ngao ya jamii hapo Septemba 25 kuashiria kuanza kwa ligi kuu Tanzania bara. Yanga itaendelea kuwakosa wachezaji wake wapya ambao ni Khalid Aucho, Fiston Mayele na Juma Shaban kutokana na kukosa ITC zao kuelekea mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika, ambao Yanga ili iweze kufuzu katika hatua inayofuata lazima ishinde magoli 2-0 ugenini. Basi tusubiri hapo Jumapili Dar es Salaam Africans watakapopindua meza kibabe huko Port Harcourt nchini Nigeria mbele ya Rivers United. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante.